Leo nimeweza kutimiza ahadi niliyoahidi kwa juhudi kubwa na kazi wanayoifanya wanawake wenzetu wa WAWATA. Na mimi kama mwanamke mwenzao, lakini kiongozi wa wanawake, na mimi nimewashika mkono kidogo pale nilipojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwaunga mkono kwa juhudi kubwa wanazozifanya. Lakini si mara ya kwanza tu leo kuwashika mkono. Niliwashika mkono kwenye mbegu za alizeti, nikaomba mama zetu na wenyewe walime ili kitakachopatikana basi waweze kuona wanafanya nini. Lakini niliwahi kushika mkono pia kina mama wa vigango kadhaa vya Roma. Niliwashika pia mkono. Sio leo tu kufanya hivi, tunashirikiana kwa pamoja, tunaheshimu dini zote na ndio maana tunafanya hivi.
Kwa niaba ya Baba Paroko, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge wa viti maalum wa Tabora, kwa wema na ukarimu wake aliyotutendea leo, akitambua nafasi ya kina mama, mchango ni mkubwa sana katika kanisa. Kumbe tunakushukuru sana Mheshimiwa. Simenti hii kama alivyokudokeza ni kwa lengo la kujenga hostel katika kituo chetu cha hija kule Ifucha. Baada ya kuona mahitaji na mazingira, Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka aliomba WAWATA wajenge hosteli kwa ajili ya mahujaji wapate nafasi na mazingira mazuri ya kujikimu wakati wanaendelea na hija. Kumbe tunashukuru sana, mchango wako huu utasaidia sana kuanzia kujenga msingi.
Nina furaha kubwa sana leo hii kuona tunda langu kama mwalimu limeweza kujali kwamba wakina mama kweli tunaweza.
Amina.
Nachukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Munde Tambwe kwa jinsi alivyojitoa kutambua kwamba wakina mama tunaweza kuliendelea taifa letu. Tunakushukuru sana mama. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Amina. Aendelee kukuinua. Na pale ulipotoa basi Mwenyezi Mungu aweze kupajazilizia. Na pia tunatoa salamu utupelekee kwa mama yetu Mama Samia kwamba wakina mama wa Tabora WAWATA Kanisa Katoliki la Tabora Tanzania tunamshukuru na tunaendelea kumwombea aendelee kuliendeleza taifa letu, na hatimaye basi tuko pamoja na kazi iendelee.
Mheshimiwa Munde Tambwe.